Mavazi ya aibu, wako madhabahuni wanahubiri. Sawa? Wanavaa mavazi ya aibu, wako madhabahuni wanaimba. Sawa? Wanasema lugha za vijiweni, wako madhabahuni wanahubiri Injili. Shida ni nini? Mwili umemshinda yule mtu. Na akishindwa na mwili, kwa sababu hajawahi kwenda kuzini, anahisi ndio utakatifu, lakini mwili wake umemshinda. Haijasema tu matendo ya mwili ni uasherati. Haijaishia hapa. Imetaja uasherati kama mojawapo. Kwa hiyo usipokuwa mwasherati usiseme imekwisha. Bado vipi hasira? Vipi wivu? Sawa. Vipi faraka, uzushi, uongo? Vipi? Kamoja kamoja. Anasema hayajatajwa pale haya, anasema na yanayofanana na haya. Unaona? Jina la Bwana libarikiwe. Anasema msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kwa kama mtu anakaa anasikiliza hadithi za kizee, anajifungia chumbani kwake, anasikiliza hadithi za kizee, sijui vita ya Korea na nini, wanapigana, sio ya mapenzi, ni vita. Sawa? Japani na Korea ndio series anazofuatilia. Kila mtu ana interest zake. Huyu mieleka, mimi nilikuwa napenda sana mieleka. Kwenye laptop yangu nilikuwa nimejaza mieleka. Nikianza kuangalia masaa mawili, kisoma tu kidogo, kichwa kikichoka naangalia mieleka. Na refresh, na refresh. Roho Mtakatifu akawa ananiambia unapoteza muda wewe. Sasa jamaa watu wamenifundisha kitu kikubwa sana. Yaani wanampiga, unahisi anakufa yani. Wanapiga hivi yule refa. Akiinua mara tatu jamaa anaamka. Na mimi nilikuwa nasema hii ni nzuri, inafundisha vita vya roho. Sitakata tamaa kama huyu jamaa. Roho Mtakatifu ananiambia unapoteza muda wewe. Sawa? Na kweli masaa mawili matatu nilikuwa nikianza kuangalia inakwisha, narudia MC nasi nani nani, mpaka siku moja nilituliza macho nikafuta zote. Ndio nilikuwa huru kutokea. Sawa. Leo ukifungua laptop yangu kuna mahubiri sijui GB 200 na ngapi, ni mafundisho, mahubiri, nyimbo za Injili. Sawa. Lakini unaona leo mtu anasema ameokoka, ana kasimu kake, amejaza nyimbo za duniani, amejaza na nyimbo za Injili. Wewe vyote. Akisikiliza kidogo za duniani, akichoka anasikiliza za Injili. Hautaweza kushinda mwili. Na leo watu wengi nakwambia hapo kanisani, mili imewashinda. Jina la Bwana libarikiwe. Mili imewashinda. Waone wamama wachungaji wanavyojiremba, kawaangalie vizuri. Matakwa ya mwili. Kifundisha mapambo wanasema imani gani? Wanaanza hadi na mapambo. Kawaangalie wanavyojipamba. Sawa? Kaangalie. Umeona? Umewahi kuona? Anaspendi nusu saa anafanya hivi. Wanajifagia na vifagio vyao, unajua? Aombi, akiamka asubuhi aombi, anaamkia kwenye vyoo, ana mafuta zaidi ya chupa 5, anachukua hii, anachukua hii. Hata madukani wanasema haya mafuta yana madhara. Sawa? Ukijipaka haya yanakuchubua ngozi. Kazi ya hii ngozi hii nyeusi hapa ya juu hii inazuia jua likiwaka. Hapa chini kuna ngozi nyeupe. Sio? Biolojia inatunza seli, kuna seli zile nyeupe na nini za damu. Sasa jua likiwaka lisizikute zile seli zikaua. Kwa hiyo sasa usichubue hii ngozi. Yeye alivyo anaona wale ni waongo. Anaenda ananunua mafuta makali tena kificho, yanauzwa kificho. Wanajuana wenyewe, nataka yale. Wanaingia huko. Wanampa, anaondoka, anajitia na akili. Kumbe anaenda kujiharibu mwili wake. Kesho anapata kansa ya ngozi. Tunarudishiwa wachungaji. Naomba maombi, nina kansa ya ngozi. Ulikuwa unapaka mafuta namna gani? Nikifanyiwa operation, ni mama anapaka mafuta makali, anafanyiwa operation leo, kidonda kiponi. Ni nini? Alishaharibu ngozi tayari. Tunakaa tunajifunza hapa, tunasema hivi, vita hii tunayopigana kuishindania imani, usipokaa sawa sawa utaendelea kuwa kanisani, utakuwa askofu, mchungaji, mtume na nabii, lakini roho yako ilishashindwa na mwili. Na shetani alivyo na akili, anajua huyu nisimpeleke kuzini. Akizini atashtuka, atajua amemwacha Mungu. Kwa hiyo hutazini hata siku moja. Sawa? Sababu wewe umekariri.
Hapa kuonekana nimepoteza hii vita, nimezidi. Hautazidi, nakwambia. Anakutafutia kaeneo fulani, anakubananishia kwenye kaeneo fulani. Wewe hujaligi wenzako. Sawa? Wanavaa tu vyovyote, wakijikwaa wasijikwae, shauri yao. Kwani mimi ndo nimewazaa? Niachana nao. Kama wana tamaa zao basi achana na tamaa zao. Mimi Bwana amenipa nguo, naenda naishona hivi. Sawa? Nitoe kama nilivyo. Fashion hizo. Nitoe kama nilivyo. Sawa? Mgongo wazi, makwapa wazi, sijui mapaja wazi. Umeona watu wa Mungu wanapovaa kanisani? Angalia viongozi wa praise na worship kwenye TV wanavovaa. Wanaongoza vizuri sifa, wanahubiri vizuri, lakini ukiwatazama unasema katika vita ya mwilini amepigwa tayari. Sawa? Ameshindwa mwilini, lakini anahubiri vizuri neno, lakini unaona kabisa vita ya kushindana na mwili wake, mwili wake umemshinda. Anaupa mwili wake unachokitaka. Sawa? Wako wachungaji wanakunywa pombe. Sawa? Tena akitoka madhabahuni anaenda kunywa pombe. Biblia inasema matendo ya mwili ni ulevi. Sawa? Anakwambia haina shida kwa ajili ya kulainisha koo. Matendo ya mwili yamemshinda. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Adui namba 2. Mazingira. Mazingira. Namba 2, mazingira. Adui namba 2 tunashindana naye ni mazingira. Kuishindania imani. Adui wetu namba 2 anaitwa mazingira. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14 mpaka 18. Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14 mpaka 18.
Msituhumiwe hila na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza?
Ndiyo.
Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari?
Ndiyo.
Au yeye aaminiye ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu?
Ndiyo.
Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba, nitakaa ndani yenu na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Tukisema mazingira, adui namba 2 anaitwa mazingira. Sawa? Mazingira ni nini? Nimeandika hapa, nimesema mazingira ni jumla ya hali zote ambazo zinamzunguka mtu. Hali ya hewa ni mazingira, sawa? Watu ambao wanakuzunguka ni mazingira, sawa? Viwanda, sijui majengo, si vitu gani, hali zote zinazomzunguka mtu ndio nimezisema kuwa hizo ni mazingira, sawa? Mazingira yamegeuka kuwa adui wa mtu. Sasa angalia, mara ya kwanza tulikuwa tunasema ni mtu ambaye ni roho anashindana na mwili wake. Sasa hivi mazingira ni mtu anashindana na mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi, lakini mbele yangu shetani anatokeza mtu mwingine. Sawa? Ni mimi, lakini mbele yangu kinatokea kitu fulani. Ni mimi, lakini mahali ninapoishi shetani anawekeza kitu. Sawa? Mazingira yanaathiriwa kwa sehemu kubwa na adui. Adui anakuja anawekeza vitu kwa watu, anawekeza vitu kwenye mazingira. Sawa? Analeta mitindo. Kuna mitindo inakuja duniani ambayo mtu akiitazama anasema ile ni nzuri sana, ile ni nzuri, hata mimi nikiwa nayo inapendeza. Sawa? Yule mtu amependeza sana yule, hata na mimi nikivaa kama yeye nitapendeza. Sawa? Chanzo sio yeye. Chanzo alipoamka asubuhi akakutana na mtu fulani yuko kwa namna fulani, na anataka awe kama yule. Sawa? Amekutana na mtu anatembea hivi. Sawa? Na yeye anaona, mbona huyo kijana anatembea vizuri sana. Na yeye kesho vipi mtumishi? Fresh tu. Fresh tu. Huo mguu, hizi ni swaga tu. Hizi ni swaga. Mazingira, yani kuna vitu fulani watu wakivitazama huko duniani wanataka wawe navyo. Haijalishi kama vinatoka kwa Mungu au havitoki kwa Mungu. Sawa?
Haijalishi chanzo chake ni wapi, ila kwa sababu yeye ni mdada na anataka afananie wadada wenzake, yeye ni mkaka anataka afananie wakaka wenzake, yeye ni mchungaji anataka naye afananie wachungaji wenzake. Mazingira, adui namba 2 wa mtu. Shetani anaharibu mtu mmoja, alafu anaanza kukuwinda wewe. Sawa? Alishindwa kukushinda wewe, anaenda anamshinda mtu mmoja ambaye hajamwamini Yesu, ambaye hana imani kama ya kwako, anampandikizia vitu, alafu anampitisha mbele yako, anakuuliza unamwonaje? Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Umewahi kuona mashindano ya mamisi? Mnaona huwa wanavaa? Mmewahi kuona wanavyovaa? Alafu mnaona huwa ambavyo wanapita mbele za watu pale, majaji alivovaa, yaani ukimtazama unaweza kusema huyu dada vipi, lakini yuko kwenye mashindano, alafu na watu wa heshima wako pale, sawa. Alafu na mlokole pia anatoka anaenda kuingia kule, eti baba mchungaji, naomba maombi yako, nimechaguliwa kwenda kwenye mashindano ya mamisi. Wewe nitakwambia jiheshimu, mtoto wa kike. Yesu asifiwe. Kisa cha kwenda kuonyesha maungo yako kule ni nini? Hata watu wakutamani. Chanzo chake ni nini? Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mazingira, hali za hewa, mahali ambapo anatoka, unaweza ukaishi mahali fulani ambapo usipokaa sawa sawa unajikuta unaharibika. Sawa? Yaani kabisa unakuwa unapulizwa na ulevi. Sawa? Yaani kila anayezunguka huku ni mlevi, kila anayezunguka huku ni kahaba, kila anayezunguka huku ni matusi. Sawa? Siku moja kuna kucha asubuhi, niko kule Dar es Salaam, kuna kucha asubuhi, yaani kabisa kilicho ni kurupua usingizini ni mama mmoja anamtukana mume wake matusi ya nguo. Sawa? Tukana kabisa, tukana. Tuko kabisa, mimi nimekaa hapa, rafiki yangu yule alikuwa amepanga hapo, nimeenda huko Dar es Salaam siku nikasema nikalale kwa rafiki yangu. Sawa? Mazingira ya Uswahilini, wanaitaga Uswahilini. Sawa? Mahali ambapo unajulikana huu ni mtaa wa makahaba. Mazingira, sawa, wanavovaa watu. Angalia sasa katika hii vita tunasema, angalia sasa tunafanya kushindania imani yetu. Kushindania imani yetu manake sisi tuna viwango vyetu tunavyo. Sawa? Tuna standard tulizonazo, alafu hizo huwa hatuzinegotiate wala huwa hatucompromise. Sawa? Wakati Paulo anamwandikia Timotheo sifa za viongozi, akasema asiwe mtu wa kujadiliana. Kwa kujadiliana kwa Kiingereza anasema asiwe mtu wa kucompromise. Kucompromise maana yake sio mtu wa kuchukua viwango vya kiroho. Anasema kwa haya mazingira unaonaje? Hapa hawawezi kuwa watakatifu hawa. Ili tuliondoe. Sawa? Ili tuliondoe. Tukikaza sana masuala ya mavazi, kwa kweli tutawapoteza vijana hapo. Sawa? Kwa vijana tuwaache tu wavae vyovyote wanavyotaka. Huko ndo kunaitwa compromise. Sawa? Jina la Bwana libarikiwe. Tuwafundishe tu utakatifu, tusikaze sana huko. Anasema asiwe mtu wa kujadiliana. Sasa angalia adui anachokifanya. Wako watu wanakaa gizani, wako watu wanakaa sirini, wanapata akili, wanapata ufahamu ya kwamba vijana wa kiume wakitazama mtu wanatamani. Sawa? Vijana wa kike wakiguswa wana kuamshwa hisia. Sawa? Vijana wa kike wapo wengi changamoto. Sawa? Vijana wa kike wao hawana shida sana na kuangalia. Vijana wa kike wao wana heshima sana na kuangalia. Ndio maana waoaji wengi wanaume wanaoaga kwa mkaka. Sawa? Wanawake wengi wanaolewaga na hela. Sawa? Unajua Beka anaweza kuolewa na babu mpaka unasema huyu mzee mke tu wa nini? Sababu ana hela. Yaani yeye interest ya Beka ni hela. Yaani cha msingi yule, mnamkumbuka Mrema juzi juzi ameoa mke. Nyinyi hamwangalia taarifa za habari. Mrema alikuwa babu kabisa, ameoa mdada tu. Sio hata miaka 50 yule dada hajafika. Baada hata mwezi haujaisha Mrema akafa. Sasa yule alikuwa anaolewa na Mrema, alikuwa anaolewa na hela. Mengi mnamfahamu Mengi. Mengi kabla hajafa alikuwa na kadada fulani kamke kake, kabinti kabisa kadogo. Mpaka unasema hapana bwana, haiwezekani huyu babu aoe bibi. Lakini yule binti ameolewa na hela. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Nafundisha kitu gani? Kuna vitu ambavyo shetani anajua vile Mungu alivyotuumba. Sawa? Vile Mungu alivyotuumba, shetani anajua miili yetu vile ilivyo, ya kwamba huyu akitazama atashawishika, huyu akigusa, akiguswa atashawishika. Kwa hiyo sasa shetani analeta vitu ambavyo mtu akivitazama ashawishike navyo, na anaviwekeza kwenye mazingira. Analeta mitindo ya mavazi, anaiwekeza kwenye mazingira, ukiona utamani. Anawaleta watu wanavalia, ukiwaona watamani. Sawa? Vivutio kwenye mazingira. Ukiona vitu fulani kwenye mazingira unasema hiki ni kizuri na mimi niwe nacho, hiki kinanifaa na mimi niwe nacho, lakini mwisho wake Biblia inasema iko njia ionekanayo kuwa ni njema, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa Mungu anasemaje wa Korinto? Anasema kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana. Kwa hiyo sasa ondokeni kwenye hayo mazingira, ondokeni kwenye hayo maigizo. Anasema kwani kuna urafiki gani kati ya hekalu la Mungu na hekalu la sanamu? Kwani kuna ulinganifu gani kati ya watu waliookoka na ambao hawajaokoka? Kuna ulinganifu gani? Kwani sisi tunafanana? Sasa kama tunafanana, tofauti yetu sisi na wao ni nini sasa? Tofauti yetu sisi na wao ni kunena kwa lugha. Ukitembea huko barabarani watu wanajua unanena kwa lugha. Mimi nikitembea huko barabarani watu wanajua mimi ni mchungaji wakiniangalia usoni. Pana ile, yani kuna kile Biblia inasema kimjaacho mtu ndicho kimtokacho. Kuna expression ya nje ikiwa ni matokeo ya ndani. Kama tunavaa kama dunia inavyovaa, kama tunasema kama dunia inavyosema, kama tunakunywa tunakula kama dunia ilivyo, maana hatuna tofauti na dunia. Sawa? Kwa nini? Si ni maelezeo ya kile kilichojaa ndani. Manake kama dunia ina furaha ya kuonyesha maungo yake na sisi tuna furaha ya kuonyesha, manake sisi na dunia tunafanana. Sawa? Kama dunia imejaa tamaa, inaelezea tamaa yake, na sisi tunaelezea hivyo, hatuna tofauti nayo. Wakati sisi tulipokuja kwa Yesu, Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Zamani nilikuwa navaa vibaya, sasa hivi sivai vibaya tena. Sawa? Zamani nina namna ambavyo nilikuwa ninasema, sasa hivi sisemi tena kama zamani. Sawa? Zamani nilikuwa nakula kwa namna fulani, sasa hivi tena sili kama zamani. Ndio maana nawafundishaga walokole, mtu umeokoka unatembea tu njiani unatafuna tu mahindi na karanga. Bwana asifiwe mchungaji. Sasa leo wewe una akili na mimi kabisa, wao pastor na hivyo hivyo. Bwana libarikiwe. Nakwambia kama wewe si wanachoma mahindi, kaa pale kwenye mahindi, kula kula, maliza afu endelea na safari. Kwani shida? Au nunua nenda kalie nyumbani. Yesu asifiwe. Sasa wewe utakutana na ume quality, yani kabisa mchungaji Salma anamua anapenda mkiana. Bwana asifiwe mchungaji. Kuna nilipomua. Kwani imeandikwa kwenye Biblia usio? Haijaandikwa, lakini unaangalia mazingira. Amen. Tunafundishana mazingira ya kwamba mazingira haya kwa mtu kama mimi siwezi kula hapa. Sawa? Kwa mtu kama mimi siwezi kwenda hapa baa eti naagiza Pepsi. Kwani hamna sehemu zingine unauza Pepsi bila pombe? Wewe bwana, amen kabisa. Wewe agiza bia bana, wewe unakunywa tu Pepsi. Walevi kukitokea vurugu pale wanarushana chupa ikakukata moja. Sikia faida apigwa na chupa akiwa baa. Tutajua ulikuwa unakunywa Pepsi. Sijui ulikuwa baa wanakunywa gani? Pombe. Nunua soda kanywe nyumbani. Sio? Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mazingira anasema kwa hiyo tokeni kati yao. Shetani amekuwa fundi stadi. Yaani kuna watu wanakaa, kuna yule mtu anaitwa si nani, mwanamitindo, anatengeneza mitindo, yani sketi inafika paka chini, lakini akipiga hatua hivi tumbo iko tu. Si nguo tu iko wazi, yani iko wazi. Ukipiga hivi panabaki wazi, ukipiga hivi panabaki wazi. Wana mitindo wa duniani wanawekezwa akili ili watu watembee uchi, alafu wengine wakiwatazama watamani wapoteze imani zao. Ile ni vita ya imani. Usiseme tu amependeza, amependeza, hii fashion ni nzuri. Hapa pana vita ya imani. Hapa kuna mtu fulani inawindwa imani yake. Kuna mtu akitazama atajikwaa.
Alafu ndo unakuta naye ameokoka, yuko busy kwenye TV pale, anaangalia mitindo. Napenda tu sana kufuatilia mitindo. Aha. Ujihadhari. Yesu asifiwe. Anasema kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msionje kitu chochote kilicho kichafu. Mtakuwa wanangu na mimi nitakuwa baba yenu. Sawa? Tumesoma Wakorintho wa kwanza 15:33. Anasema msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kama wewe kila siku unatoka asubuhi unaenda kukaa na wambea, wambea, wambea. Kama sio ndio wambea. Na kusema wa Morogoro ujiulize, kwa sababu sasa nikisema wambea sasa nashindwa kutofautisha hapa. Nataka kusema na wale watu wanasema umbea wale wasengenyaji. Sawa? Wewe unaamka asubuhi umeenda. Hey, shosti, kuna jipya leo? Oh, hujalipata. Wewe kaa na watu upate vitu. Kaa na watu wewe. Sawa? Unakuwa na wewe mbea. Yaani mtu ameokoka kila siku kukisha asubuhi anataka apate habari zilizojiri mtaani, utakuwa mbea. Na siku moja watu watakusuta, wanawasuta, wanawaseta. Kusuta. Kusuta. Unashangaa mchungaji siku moja anaitwa kuja kusuluhisha kesi. Huyu hapa mshirika wako, aseme mbele yako mchungaji. Aseme aliyakuta wapi, aseme mimi aliniambia fulani, mimi aliniambia fulani. We una akili nzuri na wewe ndio wa kueneza habari usizozijua. Akija mtu kuleta umbea, mwambie niangalie vizuri, niangalie vizuri. Niangalie vizuri kwenye macho. Mimi sio mbea. Naishi Mbeya ila sio nani? Sio mbea. Ukome siku nyingine habari hizi hazinihusu wala usiniletee. Siku nyingine ukiniletea nitakuwasha vibaya. Ole wako. Ndio kamemwasha mwenzake. Anaondoka zeka anajikakamua. Na siku nyingine arudi. Harudi siku nyingine. Sawa? Lakini unampa nafasi kabisa. Sasa mbona unaondoka sasa? Kitaka kuondoka. Mbona unaondoka sasa hujamaliza? Mbona sasa unaondoka sasa na wewe? Kumbe unapenda umbea na wewe. Nitakuja tena kesho. Kesho tena unauza dukani, mtu aje kununua vitu anafika kuleta tu umbea. Hey, unaona tuje nikwambia aliyotokea huko. Yaani watu wanajifanya wameokoka, wameokoka. Niliwakuta kwenye mahindi kule. Jina la Bwana libarikiwe. Mazingira wakati fulani kuna, unajua kuna aina za dhambi eh? Kuna dhambi za kushirikishana. Sawa? Yaani mtu anatenda dhambi anakwambia hakikisha mchungaji ajui. Hiyo inaitwa dhambi ya kufanya nini? Ya kushirikishana. Yaani kazini yeye anataka umtunzie siri na wewe umetenda dhambi ya kushiriki. Sawa? Kuna dhambi za kueneza vitu usivyovijua. Yaani wewe tumesikia fulani ni mzini, mchungaji fulani ni Freemason, na wewe ulishaanza kusambaza mchungaji fulani ni Freemason. Una uhakika? Na Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Mazingira, kwa unaona kabisa shetani anakuja anawekeza kwenye mazingira. Kuna vitu fulani vipo, ukikaa mara fulani, nakwambia unaweza ukaishi mara fulani. Dada mmoja namfahamu, nilikuwa naabudu naye kanisani, alienda mara fulani, alifika kule akaanza kuvuta bangi, na aliporudi akaanza kuniambia, nilianza kuvuta bangi kule kaka. Ilikuwa kuwaje? Anasema wote, yani ukiamka mtaani kote pale ni wavuta bangi tu, ni wavuta bangi tu. Na mimi nikaanza kujifunza kuvuta bangi. Mazingira, kuna mahali fulani ili ushinde lazima uondoke. Sawa sawa? Mahali fulani ili uishi maisha matakatifu lazima yale mazingira yageuzwe. Ndio maana Mungu anasema nenda kawekeze kanisa pale. Lengo anataka kutransform mazingira, watu wa pale wageuke, wasiende tena kilabuni, waje kanisani, kwa sababu wakizaliwa watoto wanakuwa walevi, wakizaliwa watoto wanakuwa makahaba. Tayari ile anga, ile ardhi ishakamatwa na roho ya ukahaba. Lazima ijengwe madhabahu ya kimungu pale. Watu wa kawaida wakiishi pale, na wao wanajiunga na maisha yao. Sema huu ni mtaa wa makahaba. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mazingira, yani usipokaa vizuri mazingira yataipoteza imani yako. Wewe utakuwa unasema, mimi sio mzinzi, mimi sijaua mtu, mimi mbona nasali, mimi mbona ni mchungaji, lakini mazingira yamekuhamisha kwenye imani. Maana lazima usiishi maisha ya kuiga, usiige mtu. Sawa? Watu si wanavaa tu, wanavaa. Kuna watu fulani wa kuwaiga wako bwana. Kuna watu fulani wanaonekanaga vizuri, wanasema vizuri sana yule dada, na mavazi ya heshima sana. Yule kaka anajiheshimu sana. Yule baba anajiheshimu sana.
Yule mama anajiheshimu sana. Yaani ukivaa kama yeye unaonekana, yaani hata kama ukiwa, unajua kuna watu wakivaaga wanaonekana ni watu fulani wazuri, hata kama ni wabaya. Weka hapa siku moja akivalia dera lake anatembea, utamjua ni kahaba. Sawa. Bwana libarikiwe. Kwenye Biblia humu kuna watu wanatambulika. Siku moja Biblia inasema Yakobo akawa anaenda akakutana na mwanamke amevaa mavazi ya kikahaba. Kumbe kuna mavazi ukivaa watu wanakutazama wanajua ni kahaba. Sio kusoma. Jina la Bwana libarikiwe. Ukikutana na mtu amevaa mavazi ya polisi unamwambia samahani kaka, nataka kuuliza wewe ni polisi? Unafanya hivyo? Mwanafunzi akiwa amevaa sare unampara, hivi wewe ni mwanafunzi, mbona kama una sare? Mtu akivaa uniform za shule tunajua huyu ni mwanafunzi. Sare za polisi tunajua huyu ni nani? Ni askari polisi. Kuna mavazi yakivaliwa watu wakitazama wanajua huyu ni muhuni. Sawa? Yaani kuna namna ambavyo ukivaa, kuna namna ambavyo ukinyoa nywele watu wakikutazama zimebaki hapa. Unakumbuka zamani ile Ronaldo zamani alinyoaga tu nywele zikabaki kama kajogoo hapa tu. Huku kote ni upara, zimebaki hapa kama kajogoo hivi. Vijana wengi nao wakanyoa vile, wanabakiza hapa tu. Na waangalia, wameona mazingira. Sio? Jina la Bwana libarikiwe. Wanafundisha wadada, wamama, nawaambia kuna maungo ambayo hapaswi kuona mtu. Sawa? Mume wako tu ndio anapaswa kuyaona. Lakini siku hizi wadada hata kanisani bwana, sio akili zimekuwaje? Mimi nataka paka pastor aone. Mimi sio mume wako sasa. Mimi sio mke wako sasa, unanionyesha vya nini? Kuna vitu ambavyo anatakiwa aone mume wako tu, tena mkiwa sirini. Jina la Bwana libarikiwe. Unawafundisha ukweli au unawadanganya? Kuna vitu ambavyo unapaswa kujiheshimu. Yaani watu wakikutazama wanasema yule dada, yule dada. Wako watu wana heshima zao. Hawakwambii, lakini wanasema watu wana heshima zao. Lakini mazingira yameliharibu mpaka kanisa la Mungu. Yaani ile sasa unaona kule kushindania kwetu kwa imani. Paulo yule Yuda akawa anasema naliona imenilazimu ni waonye. Wako wadada wataingia kanisani hawana haja na Yesu, wamejiingiza kwa siri, wanataka waje kutupindua tu kanisani. Sawa? Watakuja kanisani tukiwafundisha kweli, hawataki kuishika kweli. Usipokaa sawa utawaiga. Mbona dada fulani anavaa hivi? Mbona kaka fulani yuko hivi? Kaka mmoja ameenda kushona kisuti. Iko tu vizuri, imefika hivi. Suruali iko hivi hivi nilivyoweka hivi. Sema ya kwangu imekuwa hapo kubwa huko. Ya kwake imemshika kabisa. Huku mguu uko wazi hivi hivi. Alafu viatu hajavaa socks. Sawa. Huku haijafika. Ni mkaka. Juu haijafika, chini haijafika. Kamuona siku moja kwenye mahafali kijana anamaliza chuo. Ameokoka kabisa. Nikaona dada wewe una vitambaa hakikutosha. Siku nyingine tena tunaenda kwenye ibada. Ndo mtoko wake ule. Sasa kumbe huyu ndo za kwake. Sawa. Umeona shida? Wako watu wamejiingiza kwa siri kwenye habari ya wokovu. Wako wahubiri wa Injili wamejiingiza kwa siri kwenye kuhubiri Injili. Hawakukusudiwa na Yesu, wasikupoteze. Yesu asifiwe. Mbona yule mama anavaa tu, ana kanisa kubwa, ana washirika sio 5,000, mbona roho anashuka? Wasikudanganye.